Naam. E bwana, ukiwa kama mdau nadhani utakuwa unafahamu kabisa kwamba sasa hivi Jux anatuwakilisha Watanzania huko Nigeria. Yaani anatuwakilisha kutokana na kwamba unaelewa kabisa kwamba Jux sasa hivi yuko na bebe mpya kabisa kutoka pande hizo za Nigeria, Lagos. Mwanadada anakwenda kwa jina la Prissy au Priscilla. Yaani jina lake halisi ni Priscilla, lakini unajua tena unyama wa kujiita kwenye mitandao na nini, bidada huyu anajiita Prissy. So Prissy and Juma Jux sasa hivi imekuwa ni moja kati ya couple bora kabisa kwa upande wa Afrika, unajua kutokana na kwamba ndo couple ambayo ina trendi to the maximum. Yani sasa hivi ukipita katika page tofauti tofauti za mitandao ya kijamii hususan ukipita Tanzania, lakini sio tu Tanzania, ukipita hata katika blogs za Nigeria ni kwamba wanamzungumzia Juma Jux na mrembo huyo Prissy. Yani Tanzania and Nigerian couple ndo kitu ambacho kina trend kwa sasa. So sehemu nyingi sana watu wamekuwa wakizungumzia hivyo, na hata hapa Bongo bwana, ni kwamba watu wengi sana wamekuwa very proud na Jux na kitu ambacho anakifanya, kuonekana kwamba bwana ameng'oa mtoto wa Kinigeria, na sasa hivi wa Bongo tunazungumziwa sana huko Nigeria, na ukizingatia kwamba Jux ni zao la mziki wa Bongo Flava, kwa hiyo moja kwa moja pia kwa namna moja au nyingine Bongo Flava inazungumziwa pia huko Nigeria. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mchongo ulivyo. Kwa hiyo Jux bwana ametoka na mtoto ambaye ni kipenzi cha wa Nigeria, na wa Nigeria sasa hivi wanamfuatilia Jux. Tunafahamu kabisa kwamba sasa hivi ni kwamba Nigeria pamoja na Tanzania zinazungumziwa hivyo. So issue ambayo imezungumzwa zaidi katika event, tunafahamu kwamba jana Diamond Platnumz alikuwa na event yake ya kutangaza kuhusiana na ujio wa Wasafi Festival kwa mwaka huu 2024, na katika event hiyo Diamond bwana amegusia pia issue ya Jux pamoja na mpenzi wake huyo Prissy, yani trending story na huyu mrembo Prissy imeibuka mpaka katika uzinduzi wa tamasha la Wasafi Festival kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo Diamond bwana ameeleza kwamba kwa kitu ambacho kinaendelea kwa Jux na mpenzi wake huyo wa Kinigeria ni jambo ambalo hata yeye pia amekuwa akiliona na anasapoti na anamshauri kwamba Jux bwana aoe, kwa sababu hata mahusiano tu ya yeye na huyu bidada yanaipa exposure pia yanaipa exposure tasnia nzima ya mziki wa Bongo Flava kwa huko Nigeria. Kwa hiyo Diamond mwenyewe ameeleza kwamba Jux bwana kwa namna moja au nyingine ni kama vile anatopromote wa Tanzania, anapromote mziki wa Bongo Flava kule Nigeria kwa namna yake. Umeona bwana eh? Kwa sababu tunaelewa kabisa katika vitu ambavyo huaga vinavuta mashabiki ni hizi kapo, pia ni moja kati ya branding ambazo watu wengi sana huaga wanazitumia. Kwa hiyo Diamond naye pia amenotice hilo na ameona kabisa kwamba kitu ambacho kinaendelea huko Nigeria kati ya Jux na mpenzi wake bwana ni moja kati ya branding ya mziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo Diamond pia aligusia swala hilo jana wakati yupo katika uzinduzi wa Wasafi Festival kwa mwaka huu.
Nipongeze pia ndugu yangu Juma Jux kwa anachokifanya kule Nigeria. Wanigeria wanatazama sana Tanzania sasa hivi. Anatupambania ni kinamna yake.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekisema Diamond. Anakuambia kwamba anampongeza pia Jux kwa kile anachokifanya kule Nigeria. Ni kwamba wa Nigeria sasa hivi wanatutazama sana Tanzania, yani ni kama vile tunaweza kusema kwamba kwa ujumla Jux anatupambania kwa namna yake. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen na hilo ndo jambo ambalo sasa hivi hapa watu wamekuwa wakilizungumzia. Na hii ni kwamba sasa hivi tunaweza kusema kwamba Jux amekuwa akipokea sapoti kutoka kwa watu wengi kutoka Tanzania, yani Watanzania wote sasa hivi wanamsupport Jux kwa kutokana tu na issue ya yeye kudate na mrembo kutoka huko Nigeria. Tumeona watu wengi sana wamekuwa wakimposti wakimpongeza na nini, tumeona wakina Lukamba, lakini pia jana bwana tuliona kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz, Diamond mwenyewe pia aliweka posti ya Jux akiwa yuko na mrembo wao huyu Prissy bwana, wakiwa wamepiga, kuna picha fulani hivi ambazo Jux alipiga na mrembo huyu bwana, hizo picha tumeziona. Picha hizo tumeziona kupitia ukurasa wa Diamond Platnumz pale juu katika Insta story yake, na yeye pia aliwaposti kuonyesha support.
Kwa hiyo jambo ambalo alikuwa analizungumza jana sio tu kwamba alikuwa analizungumza ili mradi, hapana, ni kwamba Diamond kweli kabisa anasapoti mahusiano ya Jux na mrembo huyu Prissy, kwa sababu hata katika Insta story yake aliposti picha za Jux akiwa yuko na Prissy, lakini pia vile vile akaposti video ambayo inamuonyesha Jux akiwa yuko klabu na mrembo huyu Prissy wakiwa na have fun. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba bwana Diamond ni moja na Jux of course ni rafiki wa Diamond Platnumz. Hicho ni kitu ambacho nadhani kila mtu anafahamu, wameshafanya kazi nyingi, lakini pia ni marafiki tu personally. Mara nyingi unamkuta Jux bwana akiwa yuko close na Diamond Platnumz. Yani Diamond unamkuta anaendaga sana nyumbani kwa Jux, Jux naye pia unamkuta huaga anaenda pia nyumbani kwa Diamond Platnumz. Umeona bwana, kwa hawa ni marafiki na Diamond anampongeza mwanae au mshikaji wake wa karibu kwa jambo ambalo linaendelea huko. So hii ni moja kati ya habari ambazo zimetrend mitandaoni. Tumepita katika peji tofauti tofauti leo, tumekuta kuna peji zimeripoti kuhusiana na swala hilo la Diamond kusapoti na kupongeza kile ambacho Jux anakifanya huko Nigeria. Ni kama vile anapromote mziki wa bongo kwa ujumla. Kuna peji hapa wameandika kwamba baada ya mkurugenzi wa Wasafi Media Diamond Platnumz kuongea maneno machache kuhusiana na uzinduzi wa Wasafi Festival, pia vile vile Diamond alisikika akimpongeza rafiki yake na msanii mwenzie Juma Jux kwa kuingia kwenye mahusiano na mrembo kutoka Nigeria, kwa sababu ndiyo tobo la Jux kuupeleka mziki wa Bongo Flava kimataifa. Umeelewa? Yani hiyo ni fursa mzee. Yani Diamond suala la Jux kudate na mrembo huyu wa Kinigeria, hii ameelezea wazi wazi kabisa kwamba hiyo pia ni moja kati ya fursa. Yani of course ni fursa kweli, kwa sababu kwa publicity ambayo Jux anaipokea kupitia katika media tofauti tofauti za huko Nigeria, bila shaka hata akitoa nyimbo sasa hivi wa Nigeria wataisapoti. Wa Nigeria wakiisapoti, it means kwamba media za Nigeria nazo pia zitasapoti ngoma ya Jux kwa sababu ni shemeji yao. Media za Nigeria zikisapoti nyimbo ya Jux, it means kwamba Jux anaondoka pamoja na wasanii wa Kinigeria, na tunaelewa kabisa kwamba wasanii wa Kinigeria wanavyo ilivyokuwa rahisi kwao kutoboa soko la kimataifa. Kwa hiyo which means kwamba Jux naye pia kutoboa soko la kimataifa ni rahisi kutokana na support ya wa Nigeria, na hayo yote yanatokana na nini? Relationship yake na mtoto wa Kinigeria. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho Diamond alikuwa anajaribu kukifikisha, kukiwakilisha kwa Watanzania waweze kuelewa kwamba pointi yake ilikuwa iko wapi. Umeona bwana? Kwa hiyo kama ulikuwa unaweza ukawa unajiuliza kwamba bwana, mambo ya mapenzi yanaingiliaje na muziki? Hapana bwana, mapenzi yanaingiliana na muziki 100%, na ndio maana relationship za wasanii zikianza kutrendi na wenyewe nao pia kazi zao zinaanza kwenda kiulaini. Umeona? Na hiyo ndio ilikuwa trick ambayo hata Diamond mwenyewe aliitumia wakati anaingia kwenye mziki wa Bongo Flava, ni kwamba alikuwa anatumia sana wanawake kwenye relationship zake, alikuwa ana date sana na Bongo Movie kwa sababu Bongo Movie, wanawake wa Bongo Movie walikuwa wanafanya vizuri at that time. Bongo Movie ilikuwa inafanya vizuri, kwa hiyo Diamond akawa anapita na wale wadada wa Bongo Movie ili kupromote mziki wake. Kama ulikuwa hujajua, basi hivyo ndo nakusanua ujue kwamba hiyo ni moja kati ya trick ambazo huwaga zinatumika katika showbiz, yani show business. Ya, ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.